Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tukisalia katika habari za ugonjwa wa COVID-19, Wizara ya Afya Zanzibar imetangaza kuruhusiwa kwa watu 36 kurudi nyumbani baada ya kuthibitika kutokuwa na dalili zozote za virusi vya korona. Taarifa ya Waziri wa Afya Hamad Rashid Mohamed pia imeeleza ongezeko la wagonjwa wapya 7 waliothibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona. Aidha, ametoa wito kwa wananchi kuendelea kuchukua tahadhari za kujikinga na ugonjwa huo. TBC Aridhio visiwani Zanzibar hii leo inaanzia Chwaka, kusini mwa kisiwa cha Unguja, katika eneo la mnada wa samaki, ambapo wafanyabiashara na wananchi wa eneo hilo wameaswa kuendelea na shughuli zao za kujipatia kipato kwa tahadhari na kuzingatia maelekezo yote yaliyotolewa na wataalamu wa afya, ikiwemo uvaaji wa barakoa na kujikinga na virusi vya korona. Tahadhari hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahamud alipofanya ziara na kuzungumza na wananchi katika mnada wa samaki wa Chwaka, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja.
Sisi tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anajikinga na gonjwa hili la korona. Moja ya eneo la mikusanyiko ni kwenye masoko kama ambavyo mnaona. Endapo kama hatukuvaa hizi barakoa au anaita mask, maana yake tuna nafasi kubwa ya kuweza kuambukiziana maradhi hayo. Tumeelewana? Sasa wale wasio shughuli wanapokuja hapa wanakuja kuongeza msongamano usio na msingi. Wale waliokuja kama ni wachuuzi, kama ni watu wa majumbani kununua samaki, wao ni haki yao, wamekuja kufanya hivyo. Lakini pia wanapokuja kufanya hivyo, ukimaliza kupata kitoweo kama nilivyofanya mimi, na mimi nilikuja huko kupatana, sikutumia ukuu wangu wa mkoa kuchukua samaki huko, na nilipokwisha kupatana nimelipia huko huko, lakini nilipomaliza kununua samaki naondoka. Kwa nini nafanya hivyo? Kwa sababu wote tunapaswa kujilinda na kuwalinda wananchi wenzetu na magonjwa haya ya korona. Halmashauri na wilaya tayari wameshafanya jitihada ya kuweka huu uzio. Kwa nini umewekwa huu uzio? Ni kwa sababu ya kuwa tusije tukasongamana pamoja kwa wachuuzi. Wachuuzi nafasi yao inaonekana iko vizuri, lakini sisi huko tunaokuja kuchuuza hatujaonekana kuwa tumefuata sana hayo maelekezo. Sasa niwape rai, sisi hatudhamirii kufunga soko hili, bado soko liendelee kubaki na watu wajitafutie riziki, lakini tutafute riziki tukiwa salama.
Mtazamaji wa TBC Aridhio, na sasa tunakutangazia kutoka Dodoma. Siku ya pili ya mjadala wa bajeti ya Wizara ya Maji yenye thamani ya shilingi bilioni 777. Kilio kikubwa cha wabunge ni kuomba huduma ya maji safi na salama kufika katika maeneo yao.
Mheshimiwa Spika, katika jimbo la Masasi kuna miradi ambayo imetangazwa muda mrefu. Kwa mfano mradi wa maji wa kutoka jimbo la Mheshimiwa Bwanausi pale Mpindimbi kuelekea Chipole hadi na Mikunda A na Mikunda B. Mradi huu unashindwa kutekelezwa kwa sababu kila siku tunavyouliza tunaambiwa kwamba mabomba yananunuliwa kutoka wizarani. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri aangalie sasa namna ambavyo jambo hili tunaweza tukalitatua. Ni changamoto kubwa kwa kweli kwa sasa, na wananchi wanahitaji miradi hii iweze kufanya kazi.
Jimbo la Nsimbo liko ndani ya wilaya ya Mpanda, kwa kuna umuhimu mkubwa sana jimbo la Nsimbo kujumuishwa katika mradi huu wa kutoa maji Ziwa Tanganyika. Kwa hiyo reserve tank ambayo inaenda kujengwa iende ikachukue kwamba population ya Nsimbo na Mpanda mjini kwa ujumla wake.
Mheshimiwa Spika, pia naipongeza serikali kwa mradi wa Gairo, kwani Gairo, wilaya ya Gairo tulikuwa hatuna maji. Tulikuwa tuna maji ya chumvi, lakini sasa kwa kutumia mashini ambayo kubwa ambayo ya kisasa imeweza kuchuja chumvi. Kwa sasa hivi kata za mjini tunapata maji safi na salama kwenye wilaya yetu ya Gairo.
Wakazi wa mtaa wa Bochela 1 kata ya Nkuhungu jijini Dodoma wameiomba serikali kuingilia kati mgogoro wa ardhi kutokana na uwepo wa taarifa tofauti kuhusu uhalali wa kuendelea kuishi katika eneo hilo. Awali nimekuandalia taarifa ifuatayo. Takriban kaya 300 katika mtaa wa Bochela 1 jijini hapa Zimekuwa katika sintofahamu kuhusu uhalali wa kuishi na kumiliki eneo hilo.
Ambayo tumeambiwa tuondoke, ili ni eneo la shule. Hapa tuko muda mrefu zaidi ya miaka 20 watu wako hapa, lakini tunakuja kuwekewa alama za usamisho kwamba tuondoke. Tutaondokaje? Yaani tumesimamishwa ujenzi hapa, hamna kujenga, hamna kufanya nini, tumeambiwa tuondoke. Watatupeleka wapi? Shule tulishajenga, walichangisha 10,000 kila nyumba tumechanga. Imejengwa pale Bwawani. Shule iko ya msingi, na hapa wanataka wafanyeje?
Hili eneo ni eneo ambalo tumekuwepo kwa miaka mingi, wazazi wetu wamekuwepo kwa miaka mingi, lakini katikati tumepata taarifa kwamba hili eneo linaonekana kwamba ni eneo ambao kuna watu wanalitaka. Tumejaribu kufuatilia nani analitaka, taarifa hazieleweki. Tulikusha kupewa barua na mkurugenzi wa mipango miji akidai ile eneo ni eneo la shule, lakini baada ya kufuatilia inaonekana sio eneo la shule na tukaambiwa wananchi tuhame.
Kwa hiyo sasa tukabidi tuanze kufuatilia. Wakati tukiendelea kufuatilia, tukafuatilia, tukafuatilia, tukafuatilia. Tunapoendelea kufuatilia, baadaye tukaletewa valuation kwamba sasa kinachotakiwa hapa mpishe ili tuweze sisi kujenga shule, nyie tutabidi tufanye mahesabu ya kuwalipa. Kwa evaluation ikafanyika, evaluation ilipofanyika wakaondoka, wakawa wameenda jumla, hawakuweza kurudi. Tukajaribu kufuatilia tena kujua, kwa sababu wakawa wameshatusitisha tusijenge chochote, hivi vilivyopo basi vinatosha hivyo hivyo. Ikabidi na sisi tutii mamlaka. Sasa mpaka sasa tunapotizama vyoo vinadondoka, nyumba zinadondoka, tunashindwa kuendeleza, tukawa tumezuiliwa.
Mwaka 2018 kampuni ya upimaji ardhi Geode Geomatics Consultant inatajwa kuwa ilipokea dhamana ya kufanya uboreshaji katika eneo hilo.
Tuliambiwa hili eneo ni la kwetu sisi wananchi wa mtaa wa Bochela, na tukaambiwa tulipie michango hizo 300,000 na 300,000 tukawa tumeshazilipia. Lakini cha kushangaza hati moto tunakuja kuambiwa kwamba hili eneo sio la kwetu. Sasa na kama sio la kwetu, inakuwaje zile 300,000 zimechukuliwa?
Mamlaka zinalifahamu hili?
Ni kweli kwamba wananchi wale wa Mbwanga pale wamekuwa na malalamiko yao, na hasa mimi niliyakuta ilikuwa ni ya muda mrefu. Changamoto niliyoibaini, cha kwanza ilikuwa ni katika mfumo wa upimaji katika yale maeneo. Kulikuwa na mapungufu na kuna kampuni ambayo ilikuwa inapima kinyume na utaratibu wa kisheria. Hata ukiweza kuona bei elekezi ya serikali na gharama walizotozwa ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kwanza. Na hatua ya pili, baada ya malalamiko hayo kuyapokea, mimi nilimwelekeza mkurugenzi wa jiji la Dodoma aende akayafanyie kazi na kunipa mrejesho wa namna gani ambavyo yameshughulikiwa. Kwa hiyo nilivyoona kimya nikajua labda pengine limeshashughulikiwa jambo hili, lakini kama bado lipo na wananchi wana madai ya msingi wafike kwangu na mimi nitaenda kulichukulia hatua na ama kulishughulikia ili kuweza kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata haki yake.
Wakazi wa mtaa wa Bochela 1 jijini hapa wanatajwa kuwa katika sintofahamu hiyo tangu mwaka 2004 walipoarifiwa kuwa eneo hilo ni eneo la shule. Mbunge wa Rombo Joseph Selasini na mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amebainisha nia yake ya kutaka kujiondoa katika chama hicho baada ya kumaliza muda wake wa ubunge uliosalia.
Nimeamua kurudi kwenye chama ambacho nilishiriki kukiasisi mara nitakapomaliza shughuli zangu za bunge tarehe 30 mwezi wa 6, na nitakiomba chama cha NCCR Mageuzi kikiridhia niweze kuendelea kulitetea jimbo langu kupitia NCCR Mageuzi.
Aidha, amezitaja sababu za kufikia uamuzi huo.
Ile sio grupu sawa sawa na magrupu mengine, sawa sawa na grupu la dini na kadhalika. Ina maana ukitolewa kwenye grupu hilo ni sawa sawa na kuzuiwa kupata taarifa za chama chenyewe, ni sawa sawa na kuzuiwa kupata taarifa za bunge lenyewe, ni sawa sawa na kuambiwa kwamba wewe hatukutaki. Hiyo ndio sababu. Kwa hiyo kuondolewa kwenye lile grupu ambapo mwenyekiti wa chama yupo pamoja na viongozi wote wa chama, mnadhimu wa chama yumo mle ndani, na aliyeniondoa ni ofisa katika ofisi ya kiongozi wa upinzani bungeni. Halikuwa jambo la kuchukuliwa sawa sawa na kuondolewa kwenye grupu la WhatsApp la kawaida.
Na waziri wa kilimo Japhet Hasunga amezindua bodi mpya ya ushauri ya wakala wa chakula nchini NFRA Na kuitaka kuhakikisha inakuwa na akiba kubwa ya chakula.
Mwenyekiti, mwaka jana hatukufanya vizuri, tulinunua tani 3,000 tu, kwa sababu kila wakati mlikuwa mkienda kwenye soko mkiweka bei, watu binafsi wanapandisha zaidi. Mi kwangu nilifurahi kwa sababu moja ya kazi mlio nayo ni kuhakikisha mna regulate bei za sokoni. Sasa mlipopanga bei, wanunuzi binafsi wakawa wanapandisha, na nyinyi matokeo yake hamkupata mahindi ya kutosha. Na mwaka huu tumeshauza mahindi mengi. Sasa tunafanyaje? Serikali tulisema tutatoa bilioni 15. Hizo hazina uwezo wa kununua zaidi ya tani 24,000. Lakini mimi agizo langu nataka NFRA kwa mwaka huu unaokuja mufikishe tani 120,000, tani 120,000 kama hifadhi ya taifa.
Rai hiyo ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli la kutaka wakala wa chakula nchini kujitegemea na kujiendesha kibiashara ndani na nje ya nchi. Na taarifa hii ndio inatufikisha tamati ya habari tulizokuandalia kutoka Dodoma. Kwako Esero Mafuru.
Naam, asante sana Anet Andrew kutoka Dodoma kwa kutupasha yaliyojiri kwenye jungu kuu la Dodoma. Na sasa tugeukie katika upande mwingine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.